Nidhamu, yani discipline. Tangu zamani nikiwa nasoma, nikisikia nidhamu, nilifikiri ni kufuata maelekezo, kuvaa vizuri, kusikiliza. Lakini katika utu ukubwa unavyozidi kukua na katika tafsiri ya biashara na miradi, nidhamu ni zile kanuni na taratibu ambazo umejiwekea mwenyewe na unatakiwa uzifuate. Sasa unaposikia neno nidhamu, hakuna nidhamu inayojengwa kwa wepesi. Yaani katika maana kwamba miili yetu ili uwe na nidhamu, kuna maumivu kidogo utapata. Kwa mfano, unahitaji kuwa na nidhamu katika kula, lakini vyakula vingine ni vitamu. Unahitaji kuwa na nidhamu katika kuongea ili uokoe muda wako. Unatakiwa uwe na nidhamu katika matumizi ya fedha. Unatakiwa uwe na nidhamu katika muda wa kulala, muda wa kuamka, katika tabia yako binafsi, katika mahusiano yako unatakiwa uwe na nidhamu. Na utaona mara nyingi yale mambo ambayo nidhamu inatakiwa yanahitaji sacrifice, yanahitaji kujitoa. Na ndio maana nidhamu sio swala la kuwekewa, ni swala linalotoka ndani yako na linakwenda nje. Tukumbuke kwamba hakuna mafanikio ya ndoto yako ya kusudi ambalo umejiwekea usipokuwa na nidhamu. Na kualika utafakari ili tuendelee kuona namna gani unakuwa na nidhamu.